Yani mtu yoyote ndani ya nyumba, hata mtoto wako ukimzoesha kumpiga au kumgomba kwa kila wakati, anaenda ile hali anaizoea. Kwa hiyo anapoizoea ni kwamba kama siku hujamfanyia hivyo hawezi kujisikia tena vizuri. Kwa hiyo yeye katika mazingira yake tayari ameshazoea. Kwa hiyo serikali ya Tanzania itambue wazi kitendo cha maonevu cha kuwapiga raia sio kwamba wanawarudisha nyuma, bali wanawapeleka mbele na wanawapa moto ambao hawataweza kuuzuia, kwamba hawa ni wapendwa na hawa ni wanachama, hawa ni Watanzania, sawa, na hawa wana mtu ambaye wanampenda, na hapa ina maana kwamba wanamjengea huyu mtu ambaye aliyekamatwa, wanamjengea hali ya kuonekana kwamba ndiye anayetakiwa zaidi. Tena kama wangekuwa wanajua, bora tu wangekuwa wanawaruhusu wanaenda kusikiliza kuliko hiki kinachoendelea. Unavyowapiga ndivyo unavyowazidisha move ya kuona kwamba kumbe haki ipo kwa huyu. Kwa hiyo ile haki ipo kwa huyu itaenda mpaka.